Wale tunawahi kwa sababu kesho tunatakiwa tujiandae kwa ajili ya ibada. Wale ambao hawakuwepo, tuna kichwa tunasema kwamba jijua roho zinaweza kuchelewesha mwendo wako katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nyama. Nimesema sijui hizo roho zinazochelewesha muda wako, nasema muda wangu au mwendo wangu nisifike kunakotakiwa. Sasa nikasema kwamba katika ulimwengu wa roho unapotambua hiyo siri lazima ujue namna ya kupambana. Na tukasema kwamba neno kuu ni Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 24 na Mwanzo 24 mstari wa 56. Lakini tukaingia kipengele kidogo inasema kwamba nafsi ndio maamuzi ya maisha yako. Lakini leo tunaingia namba 3, namba 4, kwamba katika nafsi kuna mlango wa mipango. Nasema mlango wa mipango. Mlango wa mipango ni mlango ambao ipo ndani yako kwa ajili ya kutengeneza mambo ambayo ni Mungu mwenyewe ndiye ameweka. Sema Mungu mwenyewe ndiye ameweka. Sema Mungu mwenyewe ndiye ameweka. Huu mlango wa mipango watu wengi hawajui. Kwa nini anaweza akapanga kitu isitimie? Nani aliyeingilia mipango yake? Kwa hiyo unakuta watu wengi sana wanaomba, wanapanga lakini hawatimizi kinachotakiwa kupangiwa. Au unapanga jambo lakini haifiki. Kwa nini? Huyo mlango nani amedhibiti? Sasa leo tutakupa siri kidogo, lazima nikuletea maandiko kidogo. Kitabu cha Mithali mlango wa 16 mstari wa kwanza. Nasema maandalio ya moyo ni ya nani? Bali jawabu la ulimi linatoka wapi? Kwa Bwana. Kwa nasema maandalio ya moyo, sababu mipango yako yako ndani ya moyo. Alafu jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Jawabu maana yake kile ulichokipanga, je, ni sahihi au sio sahihi? Sawa eh? Okay. Sasa kama ni sahihi, maana yake tayari Mungu analeta majibu. Okay? Majibu ya huyu ni 1, 2, 3. Maandalio ya moyo ya wanadamu. Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa nini nazungumza habari ya jawabu? Sababu anayetoa jawabu ya kile ulichokiandaa ni Mungu. Amen. Iko njia inaonekana machoni pa mtu kuwa sawa, lakini mwisho wake ni njia nini? Ya mauti. Sasa kuna maana unachokiandaa inaangaliwa. Alichokiandaa ni kitu gani? Sababu kile ulichokiandaa inakuwa matokeo ya kile ambacho unakihitaji kupata. Sasa watu wengi sana tunaomba lakini hatuna mipango. Mfano, nasema mfano. Kwenye familia yote inayoanza yenye msingi ina mipango. Angalau tunasikia. Okay. Kama familia inakutana pamoja, mume na mume, mke na mume, hamjapatana kwa ajili ya mipango ya familia, hiyo familia haiendi mahali. Lazima iwepo mipango. Tunaendeshaje familia? Tunafanyaje familia iende? Ile mipango unayoweka manake ni ya kwenu. Lakini kinachofanya kusainisha ile mipango yenu ile vizuri ni Mungu mwenyewe. Sasa Mungu anakuta moyo wako hakuna mipango yote. Atakusainisha nini? So Mungu alijibu maombi, anajibu hoja. Na hoja ipo ndani ya mipango. Nasema leteni maneno haya, leteni maneno yenu. Toeni hoja zenye nguvu. Mfanyeje? Mpate haki. Akupewa nini? Haki. Moja, maneno. Mbili, hoja zenye nguvu. Eleza mambo yako upate kupewa nini? Sasa kwa nini aseme hoja? Isaya 41:21. Sio kasahau kabisa. Isaya 41:21. Kwa nini anazungumza habari kwamba leteni maneno yenu, haya leteni maneno yenu. Toeni hoja, eleza mambo yako. So ulichokipanga ndicho unaeleza. Mungu